Tukisalia kwenye masuala hayo ya afya, wahudumu wa afya kutoka kaunti za Kajiado, Narok na Nairobi pamoja na Kiambu walioko chini ya mpango huo wa UHC pia wamefanya maandamano katika kaunti ya Kajiado wakilalamikia kunyanyaswa na kutopewa haki zao. Hatua hii imeathiri huduma za afya kote nchini.
Leo burudani tumewaletea. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. No PNP, no. Na tunaomba serikali ya county iaje kuhujumu madaktari. Imehudumu madaktari wa UHC kwa miaka 5. Kweli si kweli? Kweli. Madaktari wa UHC wamekuwa kwa kandarasi duni kwa miaka 5. Wanafunzi ambao wamemaliza shule mwaka uliopita wanapewa kandarasi ya kudumu, ilhali madaktari wa UHC ambao wamekuwa wakihudumu kwa kandarasi na wana tajriba zaidi ya miaka 10 wanaachwa nje. Ni hujuma si hujuma?
We were employed in 2020 as a UHC staff to combat COVID-19. We lost some of our colleagues, but now we've been suffering for so long and we've said enough is enough. Enough is enough. Enough is enough.
It has been a painful moment for us, with no gratuity for the years that we have served, with the same songs. The other day, actually, we had our CS also saying that we have been absorbed, which is a lie, a total lie. Actually, it pains.
The county governors all over the country should just unite and make this decision work and absorb these nurses into P&P and let them get their arrears and let them get their gratuity and all the allowances that they are due for.